Bwana, maisha nini maisha? Kwa hiyo maisha wewe unatafuta nini kwenye maisha yale? Nijibu leo. Kwenye maisha hasa wewe unatafuta nini? Umejitengezea zimu bwana, umejiwekea wigo. Buteta. Mtu akisema maisha, kwenye maisha unatafuta nini?
Tafuta pesa kujikimu katika mahitaji yake.
Unatafuta kula. Maana umri wako wote uishie kukimbizia vitumbua tu. Ngoja kwanza mimi nauliza swali. Leo hii darasa kubwa huenda tusisome kabisa leo. Yaani maisha wewe unatafuta nini maisha? Ugali. Yaani wewe usomi, uswali kwa ajili ya ugali tu Fadhili. Jipigieni wenyewe takbira nne mmekufa mjiswalie. Mimi nawasomea inna lillahi Allahumma fil lahum warhamhum waaskinhum fil janna. Wewe umo? Na waingizia baki sielewi. Wewe Sultani bwege kabisa. Allahumma fil laka warhamka fil janna. Yaani ujanja wako wote uko duniani kwa ajili ya kutafuta kula. Miogo, michicha, vitunguu. Yaani kichwa chako kimejaa majina ya vitu hivyo. Na wewe mwenyewe umri wako unapotea masokoni wapi kwa ajili ya kutafuta kula. Mohamed ndio kwa hivyo. Niliwauliza juzi, je, wewe unaishi litaakula au taakula litaishi? Mkajibuje? Nyinyi mnaishi ili mle au mnakula ili muishi? Nyinyi mnaishi ili mle. Unaona pale kasema maisha.
Amini alijibu.
Yaani yule kwa duniani ili apate kula tu. Biriani na mtu kama huyo kutana naye katika mnuso utafunga. Wewe lete hiyo, lete hiyo. Lete katilesi. Anashughulika lengo lake. Alafu akitoka pale anajisifu, akaenda harusini, aisifu harusi, asema tumekula huko. Bwana, huo ujinga wanangu nawaambieni, cheni ujinga huo. Ujinga huo. Sultani, ujinga mahadh. Kwanza unamuona Mungu ana maana kukuumba. Wallahi billahi. Wewe Hamza, unaishi ili ule.
Hapana. Hapana.
Haya. Hakikisha mfuko wako wa maisha iwe ni wiaa, inaingia kila kitu. Got it? Uwe na elimu, unashughulikia kujenga maisha yako, ushughulikie kulima.